Filled with fear.
Leo kanisa limejaa wasiwasi.
Today the church is filled with fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasiwasi, wasiwasi.
Fear. Fear.
Ndio juzi nikawaambia wandugu hapa, waweza kuwa humu una imani na vitu vya asili vilivyoumbwa na Mungu, lakini si Mungu na mwanawe Yesu.
Recently I told brethren here, you might be here, you have faith by things made out of nature, but not God with his son Jesus.
Amen.
Amen.
Hii
This one,
ni madini yalitolewa kwa ardhi, hizi plastiki hizi zote.
are some minerals were taken from these plastics,
Mwanadamu akapewa akili ya kuunda spika, lakini vyote ni asilia ya Mungu.
and man was given the knowledge to make the speakers.
Hii
But all these are made from nature.
leo mganga atakwambia ukiinamia hii utapona. Ni nama hiyo.
Today, a physician tells that when you bow unto this, you'll be healed.
Unaabudu sanamu,
Now you are worshiping the idol.
unaabudu vitu vya asili.
You are worshiping things made out of nature.
Umemwacha huyo mwanzo aliyeumba hivi vitu, Mungu.
You have forsaken the beginning that created this, God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa imani utaona shida yako kabisa.
By faith, you'll find that the problem is gone.
Inamia hii utainama, utaona zi.
That bow unto this and you see that it's gone.
Lakini kilichofanya hii shida ije, umeenda kando na amri ya Mungu.
But whatever made this problem to come, you've gone astray from the Lord God.
Ni dhambi ulifanya mbele za Mungu.
It is sin you committed before God.
Hii dhambi haisamehewi kwa kuinamia hii kitu.
This sin is not forgiven by bowing to this.
Haleluya!
Hallelujah.
Inasamehewa kwa kumwamini Bwana Yesu na kuungama dhambi zako na kuacha.
It is forgiven by believing in the Lord Jesus and confessing your sins and forsaking.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of Jesus, the blood of Jesus cleanses all sins.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.